We ni nani? Unaingiaje chumbani kwangu tu ovyo ovyo bila taarifa? Ungenikuta mimi sijavaa nguo au ungenikuta mimi nimelala bila nguo eh? We ni nani? Ama ndo mfanyakazi mpya? Haujui taratibu za huku nyumbani? Unapoingia chumbani kwa watu unabidi ugonge na uulize hichi chumba ni cha nani. Halafu umevaa mavazi gani hayo eh? Hebu fanya utoke ba.
Mimi ni mke wako mpya, mama yako amenitafuta kanileta. Mimi ni mke wako mpya Bili, na jinsi ninavyokupenda Bili hujui tu. Hapa nilikuwa huku bafuni nasafisha safisha, najaribu kusafisha na mazingira. Mume wangu karibu sana eh? Mimi ni mbadala wa Adija. Adija nasikia alikuwa anakutesa sana, lakini hapa mimi nitakulea tena, nitakulea vizuri kuliko maelezo. Bili karibu, nikuandalie maji ya moto ama utaogea maji ya baridi ama nikupatie chakula kwanza? Sema basi babe, sema mume wangu. Unajua hey, kabla tujaanza kupiga stori za hapa na pale.
Mke mpya? Mamangu anatafutaje mwanamke bila kunipa taarifa? Huyu mamangu naye siku hizi anasahau nini eh? Alafu wewe utakuwaje mke wangu mpya? Mimi na wewe tunafanana rangi, tutazaa kitu cha aina gani? Hebu ngoja kwanza nimwone mamangu nizungumze naye wewe, kabla hujaanza kuniparamia paramia. Maanake umeanza na maneno matamu. Wanawake wa design yako wewe ni wajanja wajanja sana.
Wewe Bili, kwani mimi nina tatizo gani? Hebu niangalie nilivyokuwa mrembo, angalia nilivyopendeza, angalia nilivyo na shepu nzuri. Nasikia Adija alikuwa amejaajaa tu, amevimba vimba, haeleweki. Hebu niangalie mimi hey, yaani mimi na wewe watoto wetu tutazaa watoto black beauty, wazuri kuliko maelezo, yaani wazuri kuliko maelezo. Bili, hebu acha kuhadaika na mambo ya duniani, njoo kwangu mimi Rozi. Hey, Rozi, nikupatie mapenzi mazuri kuliko maelezo. Bili, angalia ulivyokonda. Hey, mimi nimeletwa yaani nikupikie chakula nikunenepeshe. Bili, kuwa tayari, yaani mimi nitakuhudumia, nitakupikia, nitakufanyia kitu chochote kile ambacho unakitaka Bili. Hey, mimi hapa siondoki sasa hivi. Wewe nenda kaongea na mama yako, mimi ndo mke wako mpya. Ukirudi utanikuta zangu kitandani nimelala.
Wewe, mimi siwezi kutembea na mwanamke wa design yako wewe. Hebu fanya utoke, hata kiwowowo cha uongo hauna. Hebu fanya utoke bana huku ndani. Mimi nimezoea Adija aliyekwambia alikuwa amevimba vimba nani? Adija alikuwa na shepu, Adija alikuwa ameumbika, yani sijawahi kuwa na mwanamke kama Adija mzuri. Wewe unaweza ukajifananisha na Adija? Hebu fanya utoke bwana, nenda. Labda mamangu amekuoa kwa ajili ya babangu mke mdogo, lakini sio kwa ajili yangu mimi Bili. Ngoja nikaongee na mama alafu nirudi.
Grace, nani ambaye anapika leo? Kwa sababu mama mkwe amesema anataka kula mapema. Kama hamna mtu ambaye anaingia jikoni, mimi nikampikie mama mkwe, kwa sababu mimi sitaki makelele na mama mkwe. Na unaona jinsi ambavyo anapiga makelele Grace, mimi siwezi kabisa. Na mama mkwe unajua kila saa akipiga makelele atakata huduma zote huku ndani, halafu sisi tutakwenda wapi? Weye Pendo, weye acha woga basi eh? Huyo mama mkwe mwenyewe mdomo ana mdomo kuliko maelezo. Mwache akae pale apige miayo mpaka akome. Sikiliza nikwambie, leo yule mke mpya wa Bili anapika, Rozi anapika leo, lazima aingie jikoni tuonje mapishi yake. Alafu mie, we nenda na shughuli zako, mie nitamfundisha namna gani ya kupika. Amesema aenda kuoga, mume wake yuko ndani, ndo nataka nikamfate sasa, nimwambie dada, ulichokuja ukuja kulala, umekuja nako kupika. Mama mkwe wako tarumbeta anasubiri chakula. Nataka nimfundishe mapishi moto, mapishi ya kwetu. Haya Grace, kama ajui kupika uniite mimi nije nimpikie mama mkwe. Mimi sitaki mamangu mkwe apige kelele na sina mahali pa kwenda kiukweli. Kwetu tuna maisha magumu sana, bora hata na hapa. Hey, mimi sitaki kumuuzi mama mkwe. Kama nyinyi mnamuuzi ni nyinyi, lakini mimi siko tayari kuweza kumuuzi mama mkwe kabisa. Weye, hata kama kwenu ndio kuna shida, sikiliza nikwambie Pendo, jitahidi kujikaza, jitahidi kujitia ngangari, na wewe umelegea sana. Wajidai una shida, una shida, kwani shida hizo umebeba wewe kichwani? Ndio maana mama mkwe anakupeleka peleka tu, yaani akiamua anakupeleka huku na wewe waenda, akiamua anakupeleka huku na wewe warukia. Sikiliza nikwambie, mimi kwetu kwenyewe kuna shida, lakini hizi shida ambazo ziko hapa, mwanamke mama mkwe gani huyu? Tarumbeta na kidomo kimechongoka, utasema kasuku. Muda wote yeye aongea aongea, hatupi nafasi sisi wakwe zake kuweza kuenjoy maisha. Mimi nakwambia, mimi nitamkomesha. Wacha mimi nimfundishe huyo Rozi, maanake Rozi anaonekana haja kwa kasi, yaani yuko moto moto.
Yaani nataka nimfundishe namna ya kumpikia huyu mama mkwe. Wewe nenda kapumzike, manake Pendo nakuona hujui hata kushtua nyongo. Nenda.
Hivi mama, unanileteaje kimwanamke kama kile? Mwanamke hata hana mahali pa kushika mamangu, eh? Mwanamke hiyo makali utasema pasi ya umeme imepita hapo shwa. Mama, ni nini lakini hata kama sina pesa sio kuniokotea okotea. Wala si chaguo la mwisho kabisa mama. Huyu Rozi, alafu anaongea kama yani amebanikwa jikoni sasa anataka mtu wa kumwokoa. We mama, eh? Jamani, mimi nimekwambia vitu vyangu ni kama Hadija. Kwa nini unaenda kunichukulia vitu ambavyo ni vibovu vibovu mama? Eh? Yule mwanamke kweli mimi simwezi. Mama, mrudishe kule chumbani kwangu, simtaki. Manake ameshang'ang'ania kapanda na juu ya kitanda. Mwanamke anatalauka anatalauka, anarukia huku anaenda huku. Mama, hebu mrudishe bana.
Bili, sikiliza nikwambie, unataka nimrudishe? Wewe ndo ambaye unalisha hapa nyumbani, wewe ndo unaileta chakula hapa nyumbani. Wewe unajua ni kiasi gani hata umeme tunanunua. Bili, umekaa kama rais ambaye haelewi ni nini ambacho kinaendelea. Umesikia Bili? Yule Rozi ndo ambaye mimi namtaka. Kwanza nimeshampenda, amekuja leo, ameshafanya kazi kama trakta, yaani yuko kama mashine, hakuna hata haja ya hawa Pendo na Grace. Yaani huyu Rozi ni mashine, anafanya kazi yani kama amewekewa batiri. Unataka nimrudishe kwa sababu wewe hujampenda, unataka kama Hadija. Mashepu ya Hadija, unakula shepu wewe, mashepu ya Hadija eh? Hapa nalipia bili na lile shepu la Hadija. Hadija ambaye hana akili, ana umbo, hana akili. Mimi mama yako babako aliponiona sikuwa na umbo, ndo hivi unavyoniona, lakini alinipenda na leo hii tuko hapa. Kwa hiyo vumilia.
Mama bana, hata kama wewe unanipa misaada, lakini sio wewe kuniletea mwanamke ambaye mimi simtaki, sijamchagua. Sasa mama, unafikiri mimi naweza nikadumu naye wakati sijamchagua? Mamangu, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanipeleka hivyo? Ndio mimi najua ni Mission Town, eh? Lakini hawa hawajui kama mimi ni Mission Town. Wewe ndo ambaye unajua kwa sababu wewe ni mamangu na ni kwa sababu unanipaga vipesa, eh? Mama, hebu mrudishe bwana huyu, mimi sitomweza kabisa. Yaani nimeshaona nafika mwisho, eh? Mama, ama basi mimi nihamie kile chumba cha wageni.
Bili, usitake na mimi nitoe kichwa changu katika maisha yako eh? Umesikia? Mimi ndo ambaye umebaki nami kwa sababu baba yako mwenyewe ameshajitoa, amekaa kando. Kwa hiyo Bili, kitu ambacho mimi nakupatia ni kitu ambacho kitakuletea faida. Tulia uone namna ambavyo mwanamke anatakiwa kumtunza mume wake, sio ile takataka ambayo uliniletea, takataka ambayo inakuja saa 8 za usiku huku nyumbani unamwita mwanamke. Hadija alikuwa mwanamke ama alikuwa ni mbarara eh? Yule ni mwanamke. Hebu kakae utulize hayo makalio. Umesikia Bili? Usitake nikulaani sasa hivi. Rozi mimi ndo nimemtaka na ndo mwanamke wa kwako wewe Bili. Wewe ni mtoto wangu, huwezi kujiamulia. Mimi ndo ambaye nakuamulia.
Mama, kama huyu mwanamke umemuoa kwa ajili ya mke mdogo wa baba ni sawa, lakini mimi nakwambia mama, huyu sio mke wangu. Bora usinipe hivyo vipesa vyako nipigwe na jua la kiangazi mpaka nikome, lakini huyu Rozi simtaki. Mchukue, nenda naye kalale naye chumbani kwako, mimi kule kwangu simtaki.
Ukitaka mimi nimtoe Rozi huko ndani, nilipe zile pesa zangu ambazo nimekuwa nakupa. Umesikia? Sasa hivi usiniletee kijana, nilipe zile pesa zangu Bili ambazo nilikuwa nakupa. Alafu kuna siri moja ambayo naijua. Umesikia? Nikimwambia baba yako, umesahau ni nini ambacho ulifanya? Nikimwambia baba yako, yani hapa nyumbani hutoka, na hicho chumba unacholalia ni chumba cha nyumba yangu, sio nyumba yako. Kwa hiyo wewe kama umekuwa kijana jemedari hodari, nenda kapangishe, niache. Niache nyumbani kwangu. Nimesikia waniita nije nipike. Wataka nipike nini? Unajua mimi napika kama mashine, yani dakika 0 tu nimeshamaliza kupika. Na sitaki mama mkwe aliye nge, kwa sababu mimi sitoweza kuvumilia. Mimi nataka nipike, nimpikie mume wangu. Yaani napika mimi. Hey, ni masufuria mangapi mmezoea kupika hapa nyumbani? Nikayaandae haraka. Na ni chakula gani ambacho mnapika? Mimi nikapike. Grace, mke mwenzangu, niambie basi, mbona umekaa unanishangaa tu? Weye tulia bwana. Waongea sana, unajua wewe waongea sana. Yaani wanena. Hey, kama mama mkwe, wanena, wanena weye, waongea. Maneno yote ya kutoka weye. Sasa sikiliza nikwambie, tunapika ubwabwa, Tunapika maharage, twapika na dagaa na mboga za majani. Lakini kumbuka hii nyumba yapenda chumvi, weka chumvi. Alafu mafuta ongeza. Hii nyumba yataka kunenepa, unajua watu wamekonda sana. Nataka wewe ongeza chumvi na mafuta watu wanenepe. Wanenepe. Hivyo ndo ambavyo tunapika. Fuata masharti vizuri ambayo nakupatia. Alafu kuna vile viungo vya mdalasini weka kwenye marage. Vile vya karafuu weka kwenye marage. Alafu kama kuna tundimu kamulia. Chakula cha mama mkweko pelekee. Hivyo vingine ongeza chumvi, alafu peleka mezani. He, mke mwenzangu, chumvi na mafuta tena? Yaani hii ni nyumba ya kwanza nasikia wanakula chumvi nyingi na mafuta. Basi usijali, wacha mimi nikakorombeze kule jikoni, na dakika 10 chakula kitakuwa kimeiva. Utajua mkono wa kwangu mimi Rose ni mkono aina gani. Wewe nenda nilete hivyo vikorombwezo, mimi niko pale jikoni na kusubiria. Bili wangu ameenda wapi? Mume wangu kipenzi ameenda wapi jamani? Hata sijamkumbatia kidogo jamani. Basi weye usijali, nenda kakae jikoni kule, mie nakuletea hayo mafuta na chumvi. Usisahau maelekezo, chumvi nyingi, mafuta mengi. Lakini kwa mama mkwe ongeza vile vikorombwezo ambavyo mie nakupa maelekezo. Haya, wacha nikakuletee. Huyu mama mkwe sasa atajua ajui. Leo namletea mapishi mapya. Leo lazima huyu Rose kimwakie moto. Wacha mimi nikamwandalie. Yaani mama mkwe leo na furaha, leo napata mtu wa kukukomesha. Nimesahau kiungo kimoja, pilipili kwenye chakula cha mama mkwe, na ule mdomo wake kama kasuku akimeza tu, yaani hiyo kikohozi atakayopiga baba mkwe mwenyewe atasalimu amri. Ni kikohozi na vijambo, yaani ni pripra pripra shenzi type.